Oh yeah, kupitia Global TV Online, jina langu ni Romy George ambaye nakuletea stories za town hapa hapa kutokea mjengoni Global TV Online. As usual nakwambia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Global TV Online na kuweka ile notification ring ili uwe wa kwanza kupata story tunazoziposti kuanzia sasa na siku nyingine. Kazi yangu mimi kubwa ni kukuletea wewe habari vidogo vidogo ambavyo vina trend kila siku. Ushazoea hilo najua. Lakini story ambayo ina trend leo sana sana ni kuhusiana na familia nzima ya Mama Dangote. Yaani namzungumzia Diamond Platnumz, Mama Dangote, Ricardo Momo, Esma Platnumz, Queen Darleen na watu wote ambao wanaizunguka, wakina MSIZWA, unajua wakina Isiaka na watu wengine wengine bwana. Leo kwenye kupitia kipindi cha Mashamsham ambacho wanakifanya Dida pamoja na Juma Lokole na Idris wa Kitaa, walikuwa na ugeni wa Ricardo Momo pamoja na mke wake Malaika. Kama unavyojua hizi siku mbili tatu bwana, kulitokea interview ya Esma ambayo ilimuhusisha Malaika kutembea na MSIZWA, lakini Esma aliongea vitu vingi kwamba Malaika alitoka na MSIZWA, walienda sijui South Africa kufanya mambo yao hivi na hivi, wakiwa bado sisi tuko kwenye ndoa, wao walikuwa na mahusiano. Vitu vilikuwa ni vingi, maswali yalikuwa ni mengi, kwa nini Malaika afanye hiki, kwa nini Malaika afanye kile. Na leo waliweza kufunguka kwamba Malaika na MSIZWA hawakuwa na bondi yoyote, bali Malaika alikuwa amempa nguo MSIZWA ambazo alizifuata dukani kwa ajili ya kumpelekea Esma, lakini Esma alishindwa kulipa zile na kulikuwa na taharuki hapa na ugomvi mdogo mdogo. Big thing lakini ni kwamba Malaika amekanusha iko kitu na mume wake Malaika Ricardo ameweza kukanusha pia iko kitu kwamba hafahamu na hajawahi kuona na hajawahi kusikia, kwa sababu safari za mke wake zote anazijua. Kwa hiyo ni kama design fulani Malaika amepewa tag fulani hivi na mume wake sana kwamba kutoka kwenye skendo kwamba hahusiki, yeye ni mtu mmoja mtu poa sana kwenye mahusiano yao na gurudumu la mapenzi yao linaenda vizuri. Nje ya iko bwana Ricardo aliweza kuulizwa ukaribu wake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Hiki ndio kimezua taharuki sana kwenye mitandao, hata mimi kimeweza kunishtua kinoma noma bwana. Ricardo aliweza kuulizwa kwamba yeye na Diamond wakoje, na Ricardo bwana ameweza kufunguka kitu kwa mara ya kwanza na kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz ni mtu na mdogo wake na wameshare baba, baba yao ni mmoja, kwamba Mzee Abduli sio baba yake Diamond Platnumz, ila baba yake Ricardo ni baba yake pia na Diamond. Na hiki kitu bwana akiweza kupita hivi hivi, Mashamshamu waliendelea wakampigia simu Mama Dangote kama unavyoweza kusikiliza hapo mpenzi msikilizaji na mtazamaji, iko kipande hapo ambacho nakuwekea kwa ajili ya kuweza kumsikia Mama Dangote akisema kitu fulani.
Kama mama unalisemaje hili? Na tulikuwa tumesikia kwamba babake Diamond ni Mzee Abduli, lakini leo tumekuja kusikia babake Diamond ni Mzee Salum ambaye ni babake Ricardo.
Salum Nyange.
Salum Nyange. Labda mama wewe unalithibitishaje hili?
Ukimwangalia Ricardo na Nasibu unamuonaje?
Wamefanana na Diamond.
Wamefanana.
Basi ndio, hamna nani jibu.
Kwa hiyo babake Ricardo ndio babake Diamond Platnumz.
Ndio yeye.
Ndio yeye.
Ndio yeye.
Na sio Mzee Abduli.
Kupitia pia Mashamsham, Mama Dangote bwana amethibitisha kwa mara ya kwanza, amesema kwamba Mzee Nasibu alikataa mimba ya Diamond tangu ikiwa changa. Nadhani mnaelewa tukisema mimba ya Diamond ikiwa changa, means tunaongelea wiki, siku, miezi ambayo haijafika mimba kuwa kubwa, na hakuwahi kushiriki kwa namna yoyote ile kwenye ukuaji mzima wa Diamond wala kulea mimba wala kitu chochote kile. Na maswali yamekuwa ni mengi, kwa nini siku zote wamemweka Mzee Dangote kama baba yake na Diamond, na sisi wananchi tukawa tumeamini kwamba Mzee Dangote ni baba yake mzazi Diamond Platnumz. Na ikawa ni hivyo kuaminishwa hivyo, na leo hii kwa nini wameweza kusema kwamba baba mzazi wa Diamond sio Mzee Abdul kama tunavyojua sisi siku zote kwamba Mzee Abdul ndo baba yake Diamond? Ni kwamba ni nini? Maneno yamekuwa ni mengi kwamba labda ni kiki kama tunavyozoea sisi familia ya Diamond pamoja na ndugu zake ni watu ambao labda wanapenda kiki, kwamba hiyo kitu nayo imetengenezwa kwamba ni kiki. Lakini Global TV Online tutamtafuta Mzee Dangote na tutaweza kuongea naye ili na je kwamba kama kashapewa jina la Mzee Dangote linakuwaje, kwamba anaendelea kuwa baba, anacheza nafasi ya baba, na je ilikuwaje? Lakini yote hiyo utaipata kupitia Global TV Online. Jina langu ni Romy Jons, asante kwa kuwa na mimi. I'm signing out kwa leo. Shukran sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.